Katika darasa iliyotangulia, ad-darsul ashir, katika darasa ya 10 au ya 11, darasa ya 11 tulitoa kazi ya kuandika kifungu cha habari kilichopo ndani ya darasa hii. Tukasema watu waandike na watie shakli. Kwa nini? Kwa sababu yaliyotajwa kwenye darasa hii ya 11 yote yameshasomwa, darasa zake zimeshasomwa na kadhalika, maneno yake yote hakuna mageni. Lakini kwa bahati mbaya kuna wengi wamekosea kutia shakli hata yale maneno ambayo tayari yametiwa shakli, hata yale maneno ambayo tayari shakli zipo. Maana kuna maneno mengine ambayo yapo kwenye darasa hii hii ameshayawekea shakli na haraka yeye mwenyewe, lakini watu pia wakakosea. Kwa mfano neno ghurfatu akhi au ghurfatu ukhti, wengi kwa kuto kuzingatia neno ghurfa wametia tanwini kwenye ghurfa, na hali ya kuwa yeye katika kila neno ghurfa ameshatia dhamma tayari mwenyewe kashakuwekea, lakini bado mtu kang'ang'ana na tanwini. Moja, mbili, tulisoma sisi kwenye darasa ya mudhafu na mudhafu ilayhi kwamba mudhaf tanwini inafanya nini? Inaondoka, pamoja na al inaondoka. Sasa inakuwaje katika uandishi unaandika ghurfatun ukhti au ghurfatun akhi? Wengi wameandika namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea mbele, lakini kabla hatujaendelea natakiwa tusome maneno haya yaliyopo kwenye kitabu. Mimi nitasoma na nyinyi mtanifuatishia. Ad-darsu al-hadi ashar, baiti hadha baiti, baiti amama al-masjidi, baiti jamilun fihi hadiqatun saghiratun, hadhihi ghurfati fiha nafidhatun kabiratun wa mirwahatun jamilatun,
فيها نافذة كبيرة ومروحة جميلة.
fiha nafidhatun kabiratun wa mirwahatun jamilatun,
فيها نافذة كبيرة ومروحة جميلة.
fiha nafidhatun kabiratun wa mirwahatun jamilatun.
فيها نافذة كبيرة ومروحة جميلة.
Ma maana almirwaha? Feni eh? Hadha sariri wa hadha kursiyi wa hadha maktabi.
هذا سريري وهذا كرسي وهذا مكتبي.
Hadha sariri wa hadha kursiyi wa hadha maktabi.
هذا سريري وهذا كرسي وهذا مكتبي.
Saati wa qalami wa kitabi ala almaktabi.
ساعتي وقلمي وكتابي على المكتب.
Wa haqibati tahta almaktabi.
وحقيبتي تحت المكتب.
Nafidhatu ghurfati maftuhatun.
نافذة غرفتي مفتوحة.
Nafidhatu ghurfati maftuhatun.
نافذة غرفتي مفتوحة.
Hadhihi ghurfatu akhi
هذه غرفة أخي
wa tilka ghurfatu ukhti.
وتلك غرفة أختي.
Ghurfatu akhi kabiratun wa ghurfatu ukhti saghiratun.
غرفة أخي كبيرة وغرفة أختي صغيرة.
Ghurfatu akhi kabiratun wa ghurfatu ukhti saghiratun.
غرفة أخي كبيرة وغرفة أخي صغيرة.
غرفة أخي أمام غرفتي وغرفة أختي أمام المطبخ.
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 لي أخ واحد اسمه أسامة.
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 ولي أخت واحدة اسمها سعاد.
ولي أخت واحدة اسمها سعاد.
أبي وأمي في تلك الغرفة الكبيرة.
أبي وأمي في تلك الغرفة الكبيرة.
أنا أحب أبي وأمي
أنا أحب أبي وأمي
وأحب أخي وأختي.
وأحب أخي وأختي.
Tayib, anachokizungumza katika darasa hii kama ni marejeo au ni murajaa, marudio ya darasa zilizotangulia, marudio kwenye qiraatan, katika upande wa kusoma, marudio katika upande wa yale ambayo uliosomeshwa, ndicho kikubwa ambacho kinazungumzwa kwenye darasa hii, na ndiyo maana hakuna kitu kipya, hakuna kitu kigeni, hakuna kalimatun ghariba, hakuna kalimatun gharibatun, hakuna neno geni, hakuna neno geni eh? Lakini kingine ambacho anataka kukizungumza, kuna neno uhibbu. Neno uhibbu maana yake napenda. Ana uhibbu abi wa ummi, mimi nampenda baba yangu na mama yangu. Wa uhibbu akhi wa ukhti, na nampenda kaka yangu na dada yangu. Uhibbu kadha, napenda hiki na kile. Uhibbu maana yake napenda. Uhibbu zamili, nampenda rafiki yangu. Uhibbu kurata alqadami, napenda mpira wa miguu. Uhibbu kurata salla, napenda mpira wa kikapu. Uhibbu alilma, napenda kusoma, napenda elimu. Uhibbu saghiri, nampenda mdogo wangu. Uhibbu kabiri, nampenda mkubwa wangu. Kwa hiyo neno uhibbu maana yake napenda. Kama kuna neno geni kwenye darasa hii basi ni hili. Kwa hiyo zingatia hilo eh? Katika darasa ya 11 kama unataka uchague maneno alkalimatul jadida, basi neno la kwanza ni nini? Uhibbu, napenda. Sasa usije ukauliza, je, unapenda, wanapenda, tunapenda. Hayo usiyaulize, yanakuja eh? Insha Allah fi durusi al-atiya, kwenye masomo yafuatayo. Kadhalika kingine, iqra waktub, anasema andika au soma na andika, lakini kwa kuzingatia. Asema man fi hadha albayt, asema fihi hamidun, fihi hamidun. Alafu akasema madha fi alhaqibati, akasema fiha kitabi wa qalami wa daftari. Kuna fihi na kuna nini? Fiha. Taamal, zingatia. Kama kuna maneno mageni ya kuyasoma kwenye darasa hii, basi la kwanza ni uhibbu na la pili ni fihi na nini? Fiha. Fi yenyewe, fi maana yake ndani. Kwa hiyo fi ukijumlisha na huwa inakuwa fihi. Ile dhamiri munfasili ile huwa, ha? Ukijumlisha na fi, fi huwa. Kwa hiyo haitatamkwa fi huwa, itatamkwa fihi, ndani ya yeye, ndani ya hicho, tutasema ndani yake. Kwa kama ni kitu chenyewe ni cha mudhakkar utasema fihi. Kama ni kitu chenyewe ni cha kike hiya, sio? Kwa hiyo fi ukiongeza na hiya itakuwa fiha. Umeelewa? Kwa hiyo zingatia hapo fiha. Kwa hiyo aliposema kwamba man fi hadha albaiti, ni nani yumo Katika nyumba hii. Hadha albaiti ya kusema hadhihi, hadha. Kwa hiyo itakuwa ni fiha au fihi? Fihi Hamidun, ndani ya hiyo bait, hiyo hii au huwa inarudi kwenye nini? Albait. Katika hiyo nyumba kuna Hamid. Fihi. Man fil madha fil haqibati, utasema fi au fiha? Fiha. Fiha kitabi wa qalami wa daftari, katika huo mkoba kuna kitabu changu na kalamu yangu, kadhalika na daftari langu. Kwa hiyo maneno ya kuyazingatia kwenye darasa hii ya 11 ni mawili tu, neno uhibbu na neno gani? Fihi au fiha. Kwa mfano mtu yuko msikitini, unataka useme kwamba yumo ndani ya msikiti, utasemaje? Yumo ndani yake, utasema fiha au fihi? Fiha au fihi? Fihi. Yuko madrasa, yuko wapi fulani? Wasema yuko madrasa, lakini wajibu kwa dhamiri, utasema fiha au fihi? Fiha. Tumeelewana eh? Baada ya kuwa, lakini unatakiwa ujue asili ya fiha ni fihia, na asili ya fihi asili yake ilikuwa ni nini? Fi huwa. Mmeelewa jamani? Fi huwa na fi hiya. Ukijumlisha fi huwa, jawabu lake sio fi huwa, inakuwa ni nini? Fihi. Na fi hiya ukijumlisha hiyo inakuwa sio fi hiya, inakuwa fiha. Kwa hiyo ndio maana akasema hadha baiti. Nani atatafsiri maneno yote haya? Mmoja ajitolee muhanga, tarjama maneno yote katika baiti, na bila kukosea, kwa sauti, sautan jahawariyan.
Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Baiti amama almasjid, nyumba yangu iko mbele ya msikiti. Baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Fihi hadiqatun saghiratun, ndani yake kuna bustani ndogo ndogo.
Ndogo ndogo hivi hiyo ndogo ndogo.
Ndani yake kuna bustani ndogo
Maana ukisema kuna bustani ndogo ndogo, ukisema kuna bustani ndogo ndogo, ina maana zile bustani ziko nyingi.
ndogo.
Haya, aha.
Hadha ghurfati, hadhihi ghurfati, hiki ni chumba changu. Fiha nafidhatun kabiratun wa mirwahatun jamilatun, ndani yake kuna madirisha makubwa. Fiha nafidhatun kabiratun wa mirwahatun jamilatun, ndani yake kuna dirisha kubwa. Wa mirwahatun jamilatun, na feni nzuri. Hadha sariri, hiki ni
Na feni wa mirahatun jamilatu, na feni
feni nzuri.
feni mzuri au nzuri, au
Eh? Nzuri.
mzuri ha? Ni kwa emu au ni kwa eni?
Feni nzuri.
Mzuri. Endelea. Aha.
Feni nzuri. Hadha sariri wa hadha kursiyi wa hadha maktabi. Hadha sariri, hiki ni kitanda changu. Wa hadha kursiyi, na hiki ni kiti changu. Wa hadha maktabi, na hii ni maktaba yangu, meza kuandikia. Saati wa hadha maktabi.
Wa hadha maktabi, ukisema umesema na hii ni maktaba yangu, yani meza ya kuandikia, sio?
Wa hadha maktabi, na hii ni maktaba yangu. Meza ya kuandikia, yani meza za ofisini.
Sija kuelewa bado. Nijue ni maktaba, nijue meza ya kuandikia au meza ya ofisini.
Hadha maktabi, yani maktaba.
Maktaba. Yani library, sio? Kumbe ni nini?
Kama
Kama dawati lakini sio.
dawati.
Aha, na hili dawati langu,
Saati wa qalami wa kitabi saati wa qalami wa kitabi ala almaktab. Saati, saa yangu, wa qalami, na kalamu yangu, wa kitabi, na kitabu changu, ala almaktabi, kwa juu ya maktaba. Wa kitabi ala almaktabi, na kitabu changu kiko juu ya maktaba.
Maktaba ipi hiyo? Maktaba tushamila au?
Ha? Endelea. Aha.
Wa haqibati tahta almaktab.
Na haqibati tahta
Almaktab.
almaktaba.
Maktab kwa
Maktabi. Aha. Kwa nini utoe kasra hapo?
Kwa sababu kuna
Hapo kwa nini utoe kasra? Kwenye maktabi kwa nini?
imeanza na
Dharfu makani iko wapi hapo?
tahta. Wa haqibati tahta almaktabi, na mkoba wangu uko chini ya maktaba. Na vitabu
Hiyo iko chini ya maktaba, mbona Kiswahili hakijanyoka sawa hicho? Uko chini ya maktaba, bado Kiswahili Kiarabu. Na kwenye Kiswahili kingine na kwa maktaba kitu kingine.
iko chini.
Hadhihi ghurfatu akhi, mwingine. Anze hapo, hadhihi ghurfatu akhi. Naam Shaban. Anza hapo. Hadhihi ghurfatu akhi wa tilka ghurfatu ukhti. Ya pili hapo, paragrafu ya pili hiyo eh.
هذه غرفتي فيها نافذة كبيرة.
Wewe unasoma wapi? Ulikuwa hayupo, ulikuwa hupo eh? Aha.
هذه غرفة أخي. Hiki ni chumba cha ndugu yangu. Wa tilka ghurfatu ukhti, na kile ni chumba cha dada yangu. Ghurfatu akhi kabiratun wa ghurfatu akhi kabiratun wa ghurfatu ukhti saghiratun. Chumba cha ndugu yangu
Cha kaka yangu.
cha kaka yangu ni kikubwa na chumba cha dada yangu ni kidogo. Ghurfati akhi amama ghurfati akhi amama ghurfati, chumba cha kaka yangu kiko mbele ya chumba changu. Wa ghurfati ukhti amama almatbakhi, na chumba cha dada yangu kiko nyuma ya choo changu, kiko mbele ya choo changu,
Choo.
kiko mbele ya jiko langu.
Jiko langu. Jiko langu.
Amama matbakhi, mbele ya jiko. Li akhun wahid ismuhu Usama, ninaye kaka mmoja jina lake anaitwa Usama. Wali ukhtun wahid ismuha wali ukhtun wahid ismuhu wali ukhtun wahid, wali ukhtun wahidatun, wali ukhtun wahidatun, na ninaye dada mmoja ismuha Suadu, jina lake Suadu.
Wali. Salam. Tayeb.
Abi wa ummi,
Wali ukhtun wahidatun.
wali ukhtun wahida ismuha Suadu, ninaye dada mmoja naye jina lake anaitwa Suadu. Abi wa ummi fi tilka al-ghurfati.
Wahidatun inakuwa ni nini hapo kwa mujibu tulivyosoma? Wali ukhtun wahidatun inakuwa ni nini? Wali ukht, nauliza wote sio Alakh Shabani peke yake. Wali ukhtun wahidatun. Wahida inakuwa ni nini? Naatun. Naat ya nani? Ukhtu. Endelea. Abi wa ummi fi tilka al-ghurfati al-kabira. Mwingine hapo? Naam, mwingine. Nasir.
Ana uhibbu
Abi wa ummi fi tilka al-ghurfati al-kabira. Anza hapo.
abi wa ummi fi tilka ghurfati kabirati,
Aha.
baba yangu na mama yangu Wapo katika chumba, wapo katika chumba kile kule.
Naam. Nyosha maneno sawa sawa.
Abi wa ummi fi tilka ghurfatin kabirati, baba yangu na mama yangu wako kule katika.
Mwingine? Mwingine?
Abi wa ummi fi tilka alghurfati kabira, babangu na mamangu wamo katika kile chumba.
Baba yangu na mama yangu wapo katika kile chumba kikubwa. Wapo. Ha? Au wamo? Wapo au wamo? Na? Wamo. Wapo sio? Aha. Tayib. Ana uhibbu.
Uhibbu abi wa ummi, babangu na mamangu. Uhibbu ukhti wa uhibbu akhi wa ukhti, napenda kakangu na dada yangu.
Tayib. Kwa hiyo darasa imeeleweka, eh? Darasa ya 11. Hii ni nyumba yangu, nyumba yangu ipo mbele ya msikiti. Nyumba yangu ni nzuri, ndani yake kuna bustani ndogo. Hiki ni chumba changu, ndani yake kuna dirisha kubwa na feni nzuri. Hiki ni kitanda changu na hiki ni kiti changu na hili ni dawati langu. Saa yangu na kalamu yangu na kitabu changu kipo juu ya dawati. Mkoba wangu upo chini ya dawati. Dirisha la chumba changu lipo wazi, kwa maana limefunguliwa, eh? Hiki ni chumba cha kaka yangu na kile ni chumba cha dada yangu. Chumba cha kaka yangu ni kikubwa na chumba cha dada yangu ni kidogo. Chumba cha kaka yangu kipo mbele ya chumba changu na chumba cha dada yangu kipo mbele ya jiko. Ninaye kaka mmoja jina lake Usama na ninaye dada mmoja jina lake Suad. Baba yangu na mama yangu wamo katika kile chumba kikubwa. Mimi nampenda baba yangu na mama yangu, nampenda kaka yangu na nampenda kaka yangu na dada yangu. Man fi hadha albayt fihi hamidun. Madha fi alhaqiba fiha kitabi wa qalami wa daftari. Man fi sayyara? Man fi sayyarati, nani yumo katika gari? Jawabu lake itakuwa fiha au fiha? Fiha abi wa ummi wa akhi wa ukhti. Fiha abi wa ummi wa akhi wa ukhti. Man fi masjid aljami'ati al'an? Ma fihi ahadun. Ma fi, hakuna ndani yake yoyote katika msikiti wa aljamia wa Ijumaa, hakuna msikiti, hakuna ndani yake yoyote. Man fi hadhihi alghurfati, yupo nani katika, ni nani yumo ndani ya nini? Ndani ya hiki chumba. Fiha almudiru, kuna mudiri. Iqra, soma hapo. Moja kulia, mbili kushoto. Aha. Uhibbu. Uhibbu abi wa ummi, nampenda baba yangu na mama yangu. Uhibbu akhi wa ukhti, nampenda kaka yangu na dada yangu. Uhibbu zamili, nampenda rafiki yangu. Uhibbu ustadhi, nampenda mwalimu wangu. Uhibbu Allaha, uhibbu Allaha, nampenda Allah. Uhibbu nabiyya sallallahu alayhi wasallam. So salamu, ha? So uhibbu nabiyya sallam, Uhibbu nabiyya sallam, sallallahu sallam. Kuna lugha za mkato mkato sallam. Sallallahu, kama huwezi kumswalia nyamaza. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Uhibbu nabiyya,
Uhibbu an-nabiyya,
nampenda mtume
nampenda mtume
sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Swala na salamu zimshukie,
Sala na salamu zimshukie.
sio rehema na amani eh? Hiyo rehema hiyo haipo, na kama hivyo basi ni qaulun dhaifun mardudun. Rehema na amani iliyozoeleka haipo. Tafsiri ya sawasawa kwamba as-salatu kwa maana thanaullahi ala abdihi, sala inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala kumswalia mja wake ni kule kumsifia. Allah anamsifia mja wake, sio rehma. Swala sio kwa maana nini? Sio kwa maana ya rehma kama walivyozoea watu wengi, rehma na amani zimshukie, rehma na amani zimfikie. Hapana. Swala inayotoka, swala imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kuna swala inayotoka kwa Allah kuwaswalia waja wake, kwa maana anafanya nini? Anawasifia, anawasifia waja wake huko juu, ndio inaitwa nini ile swala. Na kuna sala ya malaika. Sala ya malaika ni kufanya nini? Ni kuwaombea maghfira na msamaha hawa waja wa Allah tabaraka wa taala. Malaika wanatuombea msamaha sisi, hiyo ni swala kutoka kwa malaika. Na sala ya mja sasa ni nini? Ad-du'a. Kwa hiyo swala si kwa maana ya rahma. Ushairi, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah ameyaleta maneno yote mawili pamoja yakiwa yana maana tofauti. Hawa wanapata kutoka kwa Mola wao swala na rahma, sio wanapata kutoka kwa Mola wao rehma na rehma, si ndio hivyo itakuwa maana yake eh? Salawatu min rabbihim wa rahma, rehma kutoka kwa Mola wao na rehma, si ndio rehma na amani? Sasa zimekutana rehema mbili hapa, tumetoka kidogo eh? Kwa hiyo ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wao wana nini? Sala kutoka kwa Mola wao, wanasifiwa hawa, wa rahma, na wana rahma. Si mnaelewa? Umeelewa eh? Tayib. Eleweni hivyo. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam unamuomba Allah tabaraka wa taala amsifie mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli wa kumsifia na amteremshie amani. Ama wasallam manake ni amani, sawa? Tupo sawia eh? Sallallahu alaihi wasallama, kwa lugha fupi unasema kwamba swala na salamu zimfikie basi. Ukitaka tafsiri na ufafanuzi, swala maana yake nini? Sanaullahi ala abdihi, ni Allah kumsifia mja wake. Sasa Allah kumsifia mja wake ndio rehma? La. Mafuhumu wala la? Tayib. Aha, thumma madha? Uhibbu al-lughata al-arabiyyata, naipenda lugha ya Kiarabu. Uhibbu al-lughata al-arabiyyata, naipenda lugha ya Kiarabu. Al-arabiyyata hapo ilipokaa ni nini? Nani atajibu? Mmoja tu ajibu. Naam. Bwana sema naatu manut. Mimi nasema al-arabiyya. Hiyo al-arabiyya peke yake hapo ilipo ni nini? Sio kuniambia naat wa manut. Ima uniambie ni manut au ni naat. Au jar wa majrur. Naam. Naat. Manut yuko wapi? Naam, al-lugha. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Ad-darsu athani ashar, somo la 12. Ad-darsu thani ashar, somo la 12. Somo la 12 katika vitu tutakavyovisoma tutaisoma anta. Tutasoma nini? Anta.
Tayib. Katika darasa iliyotangulia tulifanya muraja wa dhamiri. Tumesema katika lugha ya Kiarabu kuna dhamiri ngapi? Zote kwa zote kwa ujumla ni ngapi? Ithna, sio 12. Ithna ashara dhamiran. Ithna ashara dhamiran. Dhamiri ngapi? 12. Kuna dhamiri ngapi? 12. Na hizi dhamiri 12 zinaweza zikawa ni munfasil au zinaweza zikawa ni, sikilizeni vizuri, dhamiri 12 zinaweza zikawa ni munfasilun au muttasilun. Sema munfasilun, muttasilun, munfasilun, muttasilun, dhamirun munfasilun, dhamirun muttasilun, dhamirun munfasilun, dhamirun munfasilun. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Hii ndio inaitwaje? Dhamirun, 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 dhamirun. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, antum, antunna, antum, antunna, huwa, hiya, huwa, hiya, huwa, hiya, huwa, hiya, huwa, hiya, huwa, hiya, huma, hum, hunna, nahnu, ana, huwa, anta, hiya, antunna, anti, huma, hum, nahnu, anta, ana, antunna, hiya, hum, hunna. Zinaitwa dhamirun. Tayib. Sasa ikiwa tumezijua kwamba dhamiru munfasil ni hizo, tutaka tujue kwa nini imeitwa dhamiru munfasil, ambayo tayari tumeshasema. Maana ya dhamiru munfasil maana yake ni dhamiri iliyojitenga, haijaungana na kitu chochote, na unaweza ukaisoma peke yake na maana ikawa imekamilika. Tumeelewana eh? Na ndani ya dhamiri hizo kuna za kiume na kuna za nini? Na kuna za kike. Kwa hiyo hizo ni munfasil. Na darasa yetu ya leo atachanganya dhamiri zote, dhamiru munfasilun na dhamirun muttasilun. Tumeelewana eh? Tayib. Kadhalika kitu kingine ambacho tutakisoma kwenye darasa hii baada ya dhamiri, ngoja tusome kwanza. Anasema Suad. Suad ni jina la nani? Mwanamke anaitwa Suad. Assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unafundishwa assalamu alayki, lakini katika sunna ni kusema assalamu alaikum, wawe mmoja, wawe wawili, wawe watatu. Tumeelewana eh? Assalamu alaikum. Hapa unataka ufundishwe kwamba mmoja inakuwa dhamiri gani, baada ya kuwa assalamu ala anti, assalamu ala, ukaita dhamiri munfasil, pa unaambiwa hapana, usiite dhamiri munfasil. Assalamu ala anti, salamu juu ya wewe. Kwa hiyo baada ya kusema anti utasema ki, assalamu alaiki. Kwa hiyo ile ki ndio nini? Ala, kumbe anti ikiwa ni munfasili inakuwa ni nini? Anti, si ndio? Ikiwa ni muttasili inakuwa ni nini?
Ki. Tupo jamani? Kadhalika anta ikiwa ni munfasil inakuwa ni, ikiwa ni muttasil inakuwa ni ka. Si mnaelewa? Kwa uchache ni hayo eh? Kwa hiyo anasema albintu wa alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayki, amani iwe juu yako, wa rahmatullahi, na rehma za Allah ziwe juu yako, wa barakatuhu, na baraka zake ziwe juu yako. Maana ilikuwa assalamu alayki wa rahmatullahi alayki wa barakatuhu alayki. Sasa unaonaje? Ingeleta raha. Kwa hiyo nyingine zitatoshelezwa na ya nyuma eh? Albintu wa alayki salamu wa ala anti salamu wa alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluki ya bintu? Nini maana yake maneno hayo? Kaifa haluki ya bintu, vipi hali yako e binti eh? Haluki ilikuwa asili yake ni nini? Kama ungeleta dhamir munfasil ungesemaje neno haluki? Halu ungeita munfasil. Sasa huleti munfasil, unaleta nini? Ina muttasil, kwa sababu inaungana alaiki, halu, haluki. Umeona muttasil eh? Unaleta kafu pale ya kasra kwa sababu unaizungumzisha au unayemsemesha ni mwanamke. Natakiwa uelewe hilo. Kaifa haluki ya bintu, asili yake ilikuwa kaifa halu anti, vipi hali ya wewe. Kwa hiyo baada ya kusema halu anti unasema haluki. Kwa hiyo anti itakuwa ni dhamiru munfasil na hiyo ki dhamirun muttasil. Ana bi khairin walhamdulillah, mimi ni khairi tu na namshukuru Allah. Min aina anti, min aina. Hapa sasa ni lazima ulete dhamir munfasil, uweze ukaleta dhamir muttasil, uweze kusema min aina ki, inawezekana hiyo? Min aina ki haiwezekani. Kwa hiyo lazima dhamir munfasil ije mahala pake. Kwa hiyo utasema min aina anti, unatoka wapi wewe? Min maana yake kutoka, aina wapi, anti wewe. Umeelewana eh? Tulisoma min katika herufi za jar. Min. Mbona aina haikujarisha kwa min aini? Tulisoma kule darasa ngapi ile? Darasa ngapi tumesoma herufi za jari? Ya nne, ya tatu? Ya nne, sio? Haya, kwa nini haikuwa min aini na hali ya kuwa kuna min? Naam.
Kwa sababu aina ni katika herufi ambazo
Hazibadilishwi na chochote, lakini si katika herufi. Hiyo ni katika majina hayo eh? Habari katika majina ambayo habadilishi na chochote. Hali yake ni hiyo hiyo moja. Waarabu wanaita mabniyun, limejengwa kwenye hali moja. Kwa hiyo usije ukashangaa mbona kule tumesoma herufi za jari alafu hapa jari haikufanya kazi. Hilo neno ni king'ang'anizi, halitaki kubadilishwa na chochote unachokuja nacho. Tayyib. Ana minarriya. Hakutia shakli hapa. Ana minarriya, minarriyadha, minarriyadhu, minarriyadhi. Minarriyadhi, mimi natokea Riyadh. Ana dhamiru gani? Munfasil au muttasil? Naam. Munfasilun. Masmuki ilikuwa asili yake masmu anti, ha? Masmuki ilikuwa masmo anti. Nani jina lako? Waitwa nani? Aina abuki, yuko wapi baba yako? Asili yake ilikuwaje? Aina abu, aina abuki ilikuwaje? Aina abu anti, yuko wapi baba wa wewe? Yupo wapi baba wa wewe? Ndio baba yako. Tukiarabu hicho eh? Aina abu anti. Sasa unaunganisha pale, unasema aina abuki. Dhamirun, badala ya kuleta dhamiru munfasil unaleta dhamiri gani? Muttasil eh? Tayib. Na ile aliposema ismi Amina, ismi Amina, jina langu ni Amina, asili yake ilikuwaje? Ismu ana, jina la mimi eh?
Ismu ana. Abi huna fil madinati nabawiya, ameandika almunawwara, eh? Baba yangu upo hapa katika Madina tukufu au Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa muwajjahun fil madrasati thanawiya, yeye ana kazi. Ana nini? Ana kazi katika madrasa thanawiya, shule ya sekondari. Wa aina ummuki? Wa aina ilikuwa asili wa aina ummu anti, ha? Wa aina ummuki? Hiya aidan, yeye pia huna, yupo hapa. Hiya tabibatun fi mustashfa alwilada, fi mustashfa alwilada alwiladatu, naam, fi mustashfa alwiladata alwiladatu alwiladati. Limadha? Liannahu mudafun ilayhi. Hospitali ya wazazi, eh? Special hiyo kwa ajili ya akina mama wajawazito tu peke yao, hiyo mustashfa alwilada, kama vile wadi ya wazazi hiyo. Tayib, wa man hadhihi alfatatu allati ma'a ki, na nani huyu msichana ambaye yuko pamoja na wewe? Ma'aki ilikuwa ma'a anti, ha? Wa man hadhihi alfatatu allati ma'aki, ahiya ukhtuki, ahiya ukhtu anti, ni dada yako. Alfatat msichana, alfata mvulana. Kuna alfata ni mvulana, alfatatu msichana. Umeelewa? Alfata kijana wa kiume, alfatatu kijana wa kike. La, hapana. Hiya bintu ammi, yeye ni binti wa ammi yangu. Ammi ni nani? Ataeleza ammu ni nani, eh? Masmuha, ilikuwa asili yake masmuha ni nini? Na masmuhuwa au masmuhia? Masmuhia, sahih. Jina lake ni nani? Ismuha Fatimatun. Fatimatun au Fatimatu? Limadha? Aliingia na tanwini hilo, eh? Aliingia na tanwini hiyo Fatimatun, si sawa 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 Fatimatu. Kwa sababu hizo mbili. Zipi hizo? Mahuma. Aha, sababu ya kwanza alam, jina maarufu kwa ajili ya kuitiwa watu Fatima, ndio sababu ya kutokuingiwa na tanwini. Sababu ya pili jina la kike, bi'illatayn au bi'illatin takun aghnat an ithnatayn min tis'in wa hun jam'u wa 'adlun zada waznun wa sifa rakkib wa anith ujmatun wa ma'rifa. Ujmatun. Haya, ahiya zamilatuki, ahiya zamilatu anti, ha? Yeye ni rafiki yako yeye? La, ana fil madrasati almutawassitati, mimi nipo middle school, nipo mutawassita. Middle school ndio nini? Ha? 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 Advance, eh? Ya idadi inaitwa hiyo. I'dad, tamhid na kuendelea. Kwa hiyo almutawassita yuko kati na kati, hayuko ibtidaia wala hayuko sekondari, ndio anajiandaa kuingia kwenye sekondari. Baada ya mutawassita anakuja athanawia. Umeelewana, eh? Baada ya mutawassita inakuja nini? Athanawia. Thanawia ni nini? Sekondari. Kwa hiyo kabla hujaingia sekondari, ushaona, eh? Kwenye Kiarabu kabla hujaingia sekondari inabidi uanze mutawassita kwanza. Lakini kawaida kwamba sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6, sio? Si ndio? Yote inaitwa sekondari. Sasa kwenye Kiarabu huku kuanzia form 1 mpaka form 4 ile inaitwa mutawassita. Form 5 mpaka form 6 athanawiya. Umeelewa jamani? Wa hiya fil madrasati thanawiyya, na yeye yupo katika madrasa thanawiyya, shule ya sekondari.
Alaki ukhtun, unaye dada? La, mali ukhtun, hapana sina dada. Alaki akhun, unaye kaka? Naam, li akhun kabirun, ninaye kaka mkubwa. Wa huwa talibun bil jamia, na yeye yupo chuo, na yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Wa man hadha at-tiflu alladhi ma'aki, na ni nani huyu mtoto ambaye unaye pamoja na wewe? Huwa ibnu akhi, yeye ni mtoto wa kiume wa kaka yangu. Masmuhu, ilikuwa asili yake nini hiyo masmuhu? Masmu huwa. Kwa hiyo masmu huwa, ile huwa ni dhamiru munfasil, lakini ukisema ismuhu, hii hu ni dhamiru muttasil. Ismuhu Saad, jina lake ni Saad. A ummuki fil bait al'an? La, dhahabat ila almustashfa. Je, mama yako yupo nyumbani sasa hivi? Hapana, ameenda hospitali. Ameenda wapi? Hospitali, eh? Tayib. Nilichokisema mmekielewa hapo, eh? Tayib. Iqra waktub. Someni maneno hapo tamarin. Kaifa? Kaifa? Kaifa haluka ya abi? Namba 2. Kaifa? Aha, namba 3. Ah? Aina ibnaka, aina bunuki, aina ibnuka. Aina ibnuki ya Zainab. Aha. Dhaba ila almasjid. Aha. Mbona sauti zinakuwa mutmain, zinarudia chini? Aha. Aina bintu ki ya Amina. Aha. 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 Ahia laka ya Fatima, sio? Ahia laki ya Fatima tu. Aha. Naam. Hiya li. Tayib, namba 6. Aha. La. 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 Tena. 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 Takaa hapo tena. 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 Angalieni kwenye kitabu, msiniangalie usoni. Tena. Tena. Soma wewe peke yako. La, hadha qalamuka. La. Ha? La, kuna full stop hapo. Pumzika. Alafu ndio nasemaje? La, hadha qalamuka anta. Sasa hapo dhamiri munfasil unaweza ukaileta, lakini baada ya kuwa dhamiri muttasil ishakuja, sio hadha qalamu anta, hii kalamu ya wewe. Lete dhamiru kwanza muttasil, nini muttasil, eh? Hadha qalamuka, alafu atilia mkazo pale anta, hii ni kalamu yako wewe. Ndio tunavyoongea hivyo sisi, tunaongea kwamba hii kalamu yako wewe, hatuongei hii kalamu ya wewe. Ushaongea na wewe angalau siku moja kwamba hii ni kalamu ya wewe, au ongea hii ni kalamu yako wewe, unamtilia mkazo pale, eh? Hadha qalamuka anta, sio hadha qalamu anta wa hadha daftaru anta. Hadha daftaruka anta, hadha kitabuhu huwa, sio hadha kitabu huwa. Hadha kitabuhu huwa wa hadha kitabuha hiya.
Mafuhumu ya ayuha nnas? Tayib, tilka sayara. Naam, namba 7. Tilka sayaratu aljamilatu allati kharajat alana min almadrasati lilmudiri. Ile gari nzuri ambayo, chukua hiyo allati. Darasa nyuma tulisoma alladhi. Darasa hii tutasoma allati. Alladhi ni kwa ajili ya nani? Mwanaume au kitu chenye sifa ya kiume? Yeah, kitu chochote ambacho kina sifa ya kiume, kama unataka kuleta kiunganishi cha kiwasilishi chake, basi utasema alladhi, na kama ni cha kike utasema allati. Tutasema katika lugha yetu ya Kiswahili ambayo au ambacho au ambaye. Kwa hiyo allati inatumika kwa nani? Kitu chenye sifa ya kike. Na hapa asema tilka sayaratul jamila, gari lile zuri, allati ambalo, au gari ile nzuri ambayo kharajatil ana, kharajatil ana, kharajatil ana. Kwa hiyo kitu kingine tunasoma allati, ambayo ni ismu gani hiyo? Inaitwa ismu mausul. Kadhalika kitu kingine hii inaitwa tau ta'ni. Dhahabat inajulisha kwamba hilo tendo limefanywa na mwanamke. Dhahabat, ameenda. Nani? Mwanamke. Akalat, ile taa ndio inayofahamisha kwamba hilo tendo limefanywa na nani? Na mwanamke au kitu chenye sifa ya kike. Qalat Aishatu, jaat, namat, qaraat alqur'ana. Kwa hiyo hii taa lazima iwe na sakna hii, umeelewana eh? Lakini itatiwa kasra kwa sababu ya sakna nyingine ya wapi? Ya mbele yake. Kwa hiyo taa utanithi sakina ikijiwa na neno al, ikijiwa na neno alifu na lamu itakuja mbele yake, ile taa itatiwa nini? Itatiwa kasra. Kwa hiyo utasema baada ya kusema kharajat utasema kharajatil ana. Lakini ukisema hapa usome kwa sakna na hapa uje kuisoma lamu yenye sakna, hutaweza. Kama unabisha soma. Ndio maana yake. Tayib. Kwa hiyo pia ni darasa hii. Qalatil a'rabu jaat, kama mbele hakuna al basi inakuwa na sakna, inarudi kwenye asili yake. Jaat Fatimatu, jaat Zainabu, qalat til a'rabu, ta'u at-ta'nith. Tayib. Aha. A anta namba 8. Shachoka nyinyi eh? Namba 9. Kadhalika anasema ikra, soma kulla jumlatin min aljumal alatiya. Vichwa vya habari vieleweni eh? Iqra, soma kulla jumlatin min aljumal alatiya, kila sentensi kutoka na sentensi zifuatazo. Thumma qra'aha ukhra, soma nyingine. Baada taghyiri almunada, soma kwa mara nyingine. Baada taghyiri almunada, baada ya kumbadilisha yule munada. Munada ni nani? Yule anayeitwa eh? Ukisema ya fulanu, munada ni upi hapo? Ile fulanu. Ya Muhammadu, munada ni nani? Ndio anaitwa eh? Kwa hiyo munada anaweza akawa ni mwanamume au sasa yeye anasema kwamba iqra, soma, kula, kila, jumlatin, sentensi, minal jumali, kutokana na sentensi, alatiyati, zifuatazo. Thumma, kisha, iqra'aha, isome sentensi hiyo, ukhra, mara nyingine, baada taghyiri almunada, baada ya kumbadilisha yule anayeitwa, kama huwa muwadhahun fil mithali, kama ilivyowekwa wazi katika mfano. Mithal, mfano, aina qalamuka ya abi? Aina qalamuka?
Aina almunada ya tura? Munada yuko wapi? Abi, ha? Aina qalamuka ya? Ya ni harfu nida, herufi ya kuitia, mabniun ala sukun, harfu an-nida. Ya inaitwaje harfu an-nida? Harfu nida. Na yule anayekuja baada ya ya anaitwa kwa Kiarabu munada. Munada. Kwa hiyo munada hapa unabidi umwangalie ili uweze kuleta dhamiri, eh? Aina qalamuka, umesema qalamuka kwa sababu munada ni mwanamume au mwanamke? Na kama atakuwa munada ni mwanamke utasema qalamuka au qalamuki. Ndio maana yeye akasema aina qalamuki ya ummi. Hapa yeye kakosea. Kasema aina qalamuka ya abi, aina qalamuka ya ummi. Kwenye kitabu changu nikaandika hivyo, si ndio? Lakini sawa sawa aina qalamu, badilisha hapo. Maana ni mfano huo, eh? Aina qalamuka ya abi, aina qalamuki ya ummi. Kwa hiyo naona natakiwa uige kama hivyo. Naam, nani ataanza? Aha.
أين بيتك يا أستاذي؟
Aha.
أين بيتك يا أستاذتي؟
Tayeb, mwingine aina baituka ya ustadhi, aina baituki ya ustadhati. Naam.
أهذا الدفتر لك يا علي؟ أهذه دفترك؟
Ha? Ha?
أهذه.
Jielewa kichwa cha habari. Mwingine? Naam. Nobatuk.
هذا دفتر لك يا علي. هذا دفتر لك يا فاطمة.
Haya, hapo kinachobadilishwa sio ahadhihi, wakubadilisha vitu vyote vikawa vinabadilika. Hadha daftaru laki ya Fatima, kinachobadilika peke yake. Ile dhamiri ya yule munada ndio inayobadilishwa, sio badilisha vitu vyote inakuwa si sawa sawa. Namba 4. Naam.
من أين أنت يا أختي؟
Ha? Min aina anta rafu ya ukhti.
يا أخي.
Min aina?
أين أنت يا أخي؟ من أين أنت يا أختي؟
Ya min aina anti ya ukhti. Wewe unacheza na dhamiri tu hapo, ha? Mas'ud. Zamu yako. Aha. Aina abuka ya Khalidu, aina abuki ya Khadijatu. Naam. Saria ya jamaa, naam.
أين بيتك يا عمي؟
Nasoma wapi wewe? Angalia vizuri kwanza ukiweza na naam.
أين؟
Ah.
أأنت مريض يا خالي؟
Tena?
أأنت مريض يا خالي؟
Anta maridhun ya khali. Aha.
أأنت مريضة يا خالتي؟
Ah?
أأنت مريضة يا خالتي؟
Anti maridhatun ya khalati. Naam, namba 7. Farriku ru'us. Naam.
أين بنتك؟ أين بنتك يا عمي؟ أين بنتك يا
Ya ammati. Tayib. Naam. Naam. Tayib. Aha, anta. Kitabu chako kipo wapi? Wewe kitabu chako kipo wapi? Ha? Hujatoa kopo, umeandika darasa? Ha? Hujaandika, toka.
ألك أخ يا حامد؟
Toka haraka.
ألك أخ يا حامد؟
Ha?
ألك أخ يا حامد؟
Aha. Aha.
ألك أخ ألك أخت يا سعاد.
Halaki ukhtu, ha? Tayib. Alaka akhun ya Hamidu, alaki ukhtu ya Suadu. Naam. Naam.
ماذا عندك يا أخي؟
Aha.
ماذا عندك يا أختي؟
ماذا عندك يا أخي؟ ماذا عندك يا أختي؟ نعم.
Assalamu alayka ya abi, assalamu alayki ya ummi.
Naam. Chagua sentensi yoyote ile mwenyewe tunga. Aha. Kama hizi lakini chukua yako.
Ahadha qalamuka? La. Ahadha kalamuka?
Ya.
Ahadha kalamuka ya akhi? Naam.
Sentensi hiyo hiyo ibadilishe tu, ni hiyo hiyo. Ni swali hilo hilo. Hadha qalamuka ya akhi, hadha qalamu.
Ahadha kalamuka ya akhi? Ahadha kalamuki ya anti? Ahadha kalamuki ya Fatuma?
Ya Fatimatu au ya ukhti. Ndio hivyo hivyo. Naam.
Hizi ndizo nasoma laka hapo. Nasema alaka akhun ya Hamid, wakati anabadilisha kwa kusema alaka ukhtun.
Alaka akhun ya alaki o akhun ya Suad. Badilisha dhamiri tu, sio badilisha na hiyo ukhtu. Alaka akhun ya Hamid, alaki akhun ya Suad. Hakadha. Barakallahu fikum. Bado anni fil fa'ila fi kulli, mpaka yaisha leo. Anni fil fa'ila fi kulli min aljumal alatiya. Fa'ilu mfanye kuwa ni mwanamke. Kiarabu hicho jamani. Anni fil fa'ila, mfanye fa'ilu kuwa ni nani? Mtendaji awe mwanamke. Fi kulli min aljumal alatiya, katika kila sentensi moja kutoka na sentensi zifuatazo. Tumesoma fa'il na maf'ul. Qarana, ha? Qarana alfa'ila wal maf'ula bihi dhakaran au untha. Sasa anasema mfanye fa'il ni mwanamke. Kwa mfano, mithali, kharaja Muhammadun min albayt. Aina alfa'il? Kharaja Muhammadun min albayt. Aina alfa'il? Muhammadun. Wa aina alfi'lu? Kharaja. Alfa'il mudhakkar au muannath? Mudhakkar. Tayyib. Kharajat Aminatu min albayt. Aina alfa'il? Amina. Wa aina alfi'lu? Ma alladhi adrak? Kitu gani kilichokujulisha juu ya hicho kwamba fa'il hapa ni Amina? Na tau at-ta'anithi iko na mtendaji mwenyewe pia yuko. Tau ta'anithi kharajat, qalat, kanat, jaat, zadat. Mmeelewa zoezi linavyotakiwa eh? Haya. Nani ataanza?
ذهب المدرس إلى الفصل.
Dhahaba almudarrisu ila alfasli. Chambua kimoja baada ya kingine. Dhahaba itakuwa ni nini?
ذهب فعل ماضي.
Fi'l madhi. Na almudarrisu itakuwa ni nini? Fa'ilu. Na ila itakuwa ni nini? Harfu jar. Alfasli itakuwa ni nini? Ism majrur. Kila kimoja na kipaki yake eh? Kwa hiyo kuna fi'lun wa fa'ilun wa harfu jarrin au wa jarin wa majrur. Ha? Aha, sasa
ذهبت المدرسة إلى الفصل.
dhahaba til mudarrisatu ila alfasli. Umeelewa eh? Mnamfanya failu kuwa ni nani? Mwanamke. Tayib, arraqam athani, namba 2.
Dhahaba abi ila almustashfa. Dhahabat ummi ila almustashfa.
Dhahaba abi ila almustashfa, dhahabat ummi ila almustashfa. Tayib. Abu Luqman naubatuk. Naam.
جلس الطالب في الفصل.
Jalasa ni nini hiyo? Fi'l madhi. At-talibu ni nini? Fa'ilu. Na fi itakuwa ni nini? Harfu jarrin. Na alfasli ismu majrur. Tayib. Badilisha.
جلست الطالبة.
Jalasati at-talibatu. Jalasati ile ta taanisi itatoa kasra eh? Kwa sababu ya al iliyokuwa mbele yake, si ndio? Jalasati talibatu fil fasli. Tayib. Wewe naona kama vile umeshika tama, unasikitika.
Namna watu wanavyokosea, sio? Haya, sema hiyo sawa sawa. Aha.
جلس الطالب في الفصل.
Ha?
جلس الطالب في الفصل.
Unajua kwamba wewe hupo wewe.
خرج أخي من البيت.
Min albayt, aha.
خرجت أختي من البيت.
Kharajat ukhti min albayt. Taamal. Taamal ma yali, zingatia. Zingatia naam. Naam. Ipi? Dhaba abi? Ha. Achana nayo. Kharaja akhi natai. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Zingatia yale yanayofuata. Nishayaeleza, lakini ukiangalia tunajua unaelekeza kitu gani, eh? Kuna neno gani? Jalasat, alafu kuna ali imekuja talibatu. Umepaona hapo, eh? Kuna tau taanithi sakina, ina sakna ta, alafu mbele kuna sakna au kuna shada. Utaweza kutamka? Uwe sasa nakuelekeza mshale hapo kwamba asili yake ilikuwa ina sakna hiyo ta, lakini kwa vile mbele kuna shada au kuna sakna inabidi uitie nini? Una kasra, ndio hiyo jalasati talibatu. Chini anasema ikija sakna alafu mbele kuna al, hapo kwa chini angalia hapo kuna mishale kaielekeza, eh? Kwa chini hapo kuna mstari kaweka, alafu juu ya huo mstari kaweka sakna, alafu mbele kaweka al. Kwa maana hiyo sakna ndio ta hiyo, eh? Yenye sakna au neno lolote lile lina sakna. Halafu kama unataka kusoma hiyo sakna na ile al ya mbele, unatakiwa kwamba pale kwenye sakna uweke nini? Kasra. Kakuwekea kasra hapo. Nipaona, eh? Kasra alafu mbele kuna al ili uweze kutamka. Umeelewa au bado? Ha? Mafahumu? Iqra al-jumla al-atiyata. Tunamaliza darasa ili tukija Jumanne darasa 12. 10 ngapi? 13, eh? Umeshafika nusu ya kitabu, sio? Ha? Tayari nusu. Darasa 23 ziko humu. Iqra al-jumla al-atiyata, soma sentensi zifuatazo. Someni sasa, sisomi mimi tena. Kuna watu wanaunganisha moja kwa moja. Man al-fata alladhi kharaja min baitika al-ana huwa ibn ammi. Ndio sawa hiyo? Aha.
هو للمدرس.
Haya maneno yaliyopiga mstari mmeyaona? Yanajulisha nini haya? Ha? Ismu mausulu ya kiume na ya kike. Manil fata alladhi, ni nani kijana wa kiume ambaye alfata alladhi kharaja min baitika alana, ametoka kutoka nyumbani kwako sasa hivi. Jawabu lake huwa ibnu ammi, yeye ni mtoto wa kiume wa baba yangu mdogo au mkubwa. Manil fatatu lati, ni nani kijana msichana ambaye, ni nani kijana wa kike ambaye allati. Sikiliza ismu usuli hizo, eh? Alladhi, allati, anta allati, anti alladhi. Sawa sawa hiyo. Anta allati, anti alladhi. Ma huwa sahih? Naam. Anta alladhi, anti allati, hadhihi allati wa hadha alladhi. Hiya bintu khalati, yeye ni binti wa mama yangu mdogo. Liman almiftahu alladhi ala almaktabi huwa lilmudarrisi. Ufunguo ni wa nani ambao yuko juu ya dawati? Ya mwalimu. Limani saatu allati ala sariri, ala sariri lizauji ukhti, ni ya mume wa dada yangu. Ya nani saa ambayo iko juu ya kitanda? Hiyo saa, hiyo saa lizauji ukhti, ni ya mume wa dada yangu. Mume wa dada anaitwaje kwa Kiarabu? Anaitwaje mume wa dada? Mume wa dada anaitwaje?
Ha? Tizauju ukhti. Haya, shemeji anaitwaje kwa Kiarabu? Naam? Khatan, ha? Au hamu, shemeji eh? Akmil aljumla al-atiyata biwad'i ismin mawsulin munasibin, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka ismu mausuli yenye kuwiana. Alladhi, allati fil faragh. Zoezi hili mtaandika eh? Daftari nishasaisha tayari. Hapa mtaandika hapa. Akmil jumala, kamilisha sentensi al-atiyata zifuatazo, biwad'i, kwa kuweka ismin. Naona kazi hiyo eh? Kama ingekuwa tutasoma ile darasa tu pap kapita. Hatukutaja kitu ismu mausuli. Alafu kwenye zoezi ndio waambiwe lete ismu mausuli, ungeelewa? Sasa ndio vitabu hivi vilivyo eh? Kwamba lete ismu mausuli. Kule ingekuwa tukuzungumza ungepata shida. Maana kule kwenye darasa na baadhi haelezi kwamba ni ismu mausuli tunachosoma au ni kitu gani. Lakini kwenye mazoezi anakuja kukwambia lete ismu mausuli, utaipata wapi? Na ameweka mistari tu kwenye yale maneno kueleza hiki ni kitu gani. Ni mistari tu kaichora chini yake basi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini hata wewe unaposoma vizuri na kumpitisha mtu kumfundisha. Unatakiwa kabla hujamfundisha darasa au hujafanya naye muraja, ya chekini mazoezi yanazungumzia nini. Umeelewana eh? Akmil aljumla al-atiyata, kamilisha sentensi zifuatazo, biwadhi ismin mausulin, kwa kuweka jina la mausuli, jina la kuungiwa. Munasibi, lenye kunasibiana. Alladhi na allati. Alladhi ni kwa nani hiyo? Kwa mwanamme, na allati kwa mwanamke. Au alladhi ni kwa kitu ambacho kina sifa ya kiume, na allati ni kwa kitu ambacho kina sifa ya nini? Ya kike. Kwa hiyo zingatia neno alladhi na neno allati, ili unapoweka maneno hayo katika sehemu za wazi iwe sawa sawa, uje mudhakkar na muannath. Kwa hiyo namba moja ndio hiyo. Weka zako ni kubandika tu pale alladhi au allati. Soma sentensi vizuri, alafu ile sehemu ya faragha, sehemu ile ya wazi ambayo empty haina kitu, unaweka alladhi au, lakini muandike vizuri eh. Halafu tia shakli, msiniwekee tu alladhi peke yake au allati. Weka shakli maneno yote uliyoyaandika, maneno yote uyaweke shakli. Kwa hiyo zoezi utalofanya wewe ni zoezi la mwisho katika darasa hii. Umeelewa jamani? Na hapa hakuna geni, yote tumeshasoma. Labda neno Malaysia, Malaysia tushasoma eh? Tumesoma Malaysia eh? Malaysia sio umalizie wewe, a ni jina la sehemu hiyo, Malaysia, Malaysia. Tamia swali namba 9 hiyo ni Malaysia. Lakini alibakia yote ashajara maana yake mti, ashari mtaa. Kwa hiyo tia shakli kwa mujibu ulivyosoma darasa zako. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Maneno mapya. Al-ammu, al-ammu maana yake nini kwa Kiarabu? Akhul abi, ni ndugu wa nani? Wa baba, ndio anaitwa al-ammu, awe mdogo wake awe mkubwa wake, ndugu wa baba lakini wa kiume. Kama ndugu wa kike ataitwaje? Al-ammatu. Ukhtul abi ni ndugu wa baba wa kike, dada yake au mdogo wake. Al-khalu, nani huyo? Akhul ummi, ni ndugu wa mama wa kiume, lakini ambaye wewe unamhitaji kwa lugha yako mjomba. Na ukiweka ta utani, ukiweka ta marbuta, al-khalatu ni ndugu yake mama pia huyo, lakini ni wa kike, ambaye ni nani tunamuita? Mama mdogo au mama mkubwa. Ukhtul ummi. Alfallahu, nani alfallahu? Mkulima. Mustashfa alwilada, mustashfa alwilada maana yake nini?
Hospitali ya kuzaa. Hospitali ya wazazi. Haya, tukija darasa ijayo tutasoma darasa ya 13. Darasa ya 13 ambayo imegawanyika sehemu mbili, a kadhalika na ba. Tutakuja kusoma aljamu, wingi. Naam.
Nilikuwa nauliza hapa kwenye hizi dhamai.
Hizo dhamairu.
Ndio.
Dhamairu ni jamu au mufrad? Neno dhamairu ni jamu au mufrad? Jamu. Aha.
Sasa nauliza vipi? Hapa tunavyotaja naona kama tunataja 12, lakini naona kama ziko 14.
Kweli? Hebu zitaje. Aha, ya kwanza.
Huwa nataja lakini
Acha panga kwa utaratibu. Ya kwanza unaanza mutakallim, unakuja mukhatab, unakuja, si ndio? Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, ndio mnasema first person, second person, third person, sio? Aha, ya kwanza.
Yaani mpangilio mimi sija.
Hebu nani atamsaidia? Wataka kutoka? Hebu zitaje hizo haraka haraka alafu ndio naenda. Aha. Ya kwanza ana, ya pili nahnu, ya tatu antuma tena. Nenda bwana. Aha. Ha? Ana nini? Aha. Nahnu, anta, anti, antuma. Aha. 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 Ha? Aha. Aha. Ngapi hizo? 11. 12. Mbona zinakuwa 12 tu? Ningezitaja mwenyewe ndio ingekuwa vizuri zaidi. Mimi najua kwa nini nimesema ziko 14.
Tangu zitaja hivyo na kuzitaja mimi ndio na hifadhi yani. Ndipo naanza na nafsi ya tatu
Waona zitaja ovyo ovyo. Unaanza nafsi ya tatu na kuja nafsi ya
mpaka ya kwanza.
zina.
Naanzia nyuma huko. Nikitaja utanielewa inshallah.
Hujaziandika?
Ninazo kichwani naweza kutaja.
Zitaje sasa.
Huwa, uma.
Sasa tena nafsi ya tatu pia unataja ovyo ovyo. Na hiyo kutoka huwa naenda huma.
Ndio ndivyo.
Yule huwa si ana mwenza wake.
Nazitaja ni kwa mpangilio.
Zitaje hivyo ovyo ovyo zitaje, Alafu 12.
Huwa, huma, hum, hiya, huma,
Naona sasa
anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu.
umezirudia kule huma umerudia mara mbili na huku antuma umerudia mara mbili, na ndio maana unasema ziko 14.
Asi kila mmoja anajitegemea.
Ya wanawake na wanaume, sio?
Ya wanawake na wanaume peke yao.
Sawa, 10 na kwenye vitabu baadhi yao wanaandika 14, lakini zile 12 kwa sababu huma ni ile ile tu. Unaitumia kwa wanaume na hiyo hiyo unaitumia kwa wanawake. Ndio maana nasema dhamiri ziko ngapi? 12. Lakini kwa tafsiri, kwa upambanuzi zaidi kwamba ukitaka kila mmoja umpe yake, basi kuna huma ya wanaume na kuna huma ya wanawake, lakini ile ile, na kuna antuma ya wanaume na antuma ya wanawake, si ndio? Kwa hiyo umepata 14 kwa sababu hiyo, lakini ziko hizo 12. Naam. Unatoka eh? Aha, kuna swali? Alqiraa walkitaba tuliishia wapi? Alqiraa walkitaba tuliishia wapi? Nakumbuka? Naam.
وخالف ضمائر
Naam. Harfu ta. Ta. Naona kutoka mtu hapa eh?